Mapitio makubwa matano yaliyofanyika, mapitio ya kwanza yalifanyika mwaka 67 na lengo lake ilikuwa ni kuondoa mitaala ya kibaguzi ambayo ilikuwa ni ya wakoloni. Mapitio ya pili yakafanyika mwaka 79. Lengo la mapitio hayo ilikuwa ni kuhimiza ufundishaji wa nadharia na vitendo shuleni. Na mwaka 79, kufuatia mapitio hayo kulikuwa na uanzishaji wa ufundishaji wa ufundi na masomo ya michepuo kama vile biashara, science scheme na kadhalika. Mapitio matatu makubwa ya elimu yalifanyika mwaka 97 ambayo lengo lake ilikuwa ni kukidhi matakwa ya sera ya mwaka 95, lakini pia ilikuwa ni kuingiza mapendekezo ya tume ya Makweta ya mwaka 82. Na mapitio ya nne yalifanyika mwaka 2005 ambayo haya yalikuwa ni ya kuanzisha mtaala ambao umelenga kujenga umahiri, mtaala huu ambao kwa Kiingereza unajulikana kama competence based curriculum. Na mapitio ya tano yalifanyika mwaka 2014 ambayo lengo lake ilikuwa ni kuingiza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kuanzia elimu ya awali. Kwa hiyo hayo ndio mapitio makubwa ya mitaala ambayo yamefanyika tangu tupate uhuru. Kwa hiyo haya tunayoenda kuyafanya sasa ni mapitio ya sita makubwa, na imetokea kama coincidence tuna serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na tunafanya mapitio makubwa ya sita ya mitaala nchini Tanzania.